Hii ni MTV1 Online na kutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Leo ikiwa ni Agosti 5 ya mwaka 2025. Hujambo, na jina langu ni Tryphon Odas kutoka Tanzania. Matangazo yetu pia yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook ni MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn ni MTV News DRC. Taarifa kuu siku ya leo ni pamoja na mapigano makali yameendelea kati ya Wazalendo na AFC M23 katika vijiji vya Kawela wilayani Fizi mkoani Kivu Kusini.
Mapambano kabisa imelamukiwa katika vijiji vitano visita, kijiji cha Kawela, Kivumu, Masha, Irumba, Kamimbi na Rugezi. Hapa sasa kabisa nakuambia kabisa vijana wazalendo wanachapana kabisa na AFC Twirwaneho M23. Huko ni katika sekta ya Lulenge, groupement Basimunyaka Sud.
Na huko mkoani Ituri wabunge wameomba watu wote kuchangia amani na usalama.
Ofisi ya parlementaire ya Ituri ambayo imeongozwa na mbunge wa taifa Pichu Iribi ndiye wameendesha ziara yao ya wabunge ama ziara yao ya kazi hapa mji wa Bunia.
Na msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV1, ni hayo tu kati ya yale mengi tulionayo hii leo. Na karibu sasa tuanze kudusuru yale tulionayo, na tunaanzia kuvuka milima na mabonde hadi huko Kawela, Kivu Kusini, ambako tangu asubuhi ya leo tarehe 5 Agosti mapigano makali bado yameendelea kati ya wapiganaji wa Zalendo na AFC M23 na makundi yanayounga mkono Kivu Kusini. Aimabo na Bulizi yuko kwenye vijiji vya Kawela.
Huku kabisa mkoa wa Kivu Kusini, milima mirefu ya tarafani la Fizi, kulilamkia mapambano siku ya leo. Mpaka hivi tuko naongea mapambano yanaendelea leo hii siku ya pili tariki 5 za mwezi wa 8. Mapambano kabisa imelamukiwa katika vijiji vitano visita, kijiji cha Kawela, Kivumu, Masha, Irumba, Kamimbi na Rugezi. Hapa sasa kabisa nakuambia kabisa vijana wazalendo wanachapana kabisa na AFC Twirwaneho M23. Huko ni katika sekta ya Lulenge, groupement Basimunyaka Sud.
Wilayani gani ama territory gani?
Huko ni wilayani ya ni territory ya Fizi, sekteri ya Tanganyika, groupement Basimunyaka Sud.
Kwa nini hawataki kuheshimu hii mikataba ya usitishaji wa mapigano?
Kwa kweli kabisa, ndugu mtangazaji, nikikwambia hawa ndugu wapendi kuheshimisha. Iko sasa ni maskarade, wanatukamata tu kwa macho, wanakamata wa facilitator kwenye macho na serikali ya Kongo eti hao wataheshimisha hii mikataba, lakini hakuna hata siku moja. Mbo kwetu sisi tuko tayari kwa kila kitu. Kama ni vita sisi tuko tayari, kama ni fire fire, hamna tatizo, na kama ni amani ile mikataba inaendelea, na sisi pia hatuchukie amani, tunahitaji amani. Kama kabisa ni amani tunataka, na kama ni fire ni fire.
Sasa wananchi huku ambako mnapigana vijiji kulikuwa wananchi, Mnafikiriaje kuhusu maisha ya hao wakazi ambao hawajui kwa nini mnapigana?
Ndiyo. Hao washazoea, wananchi washazoea kusikia risasi, kusikia bombe, washazoea. Mbo tunawalinda kwenye tunapigania, tunawacha nyuma yetu, tunawalinda kabisa, wasiwakabilie, wasiwasogelee.
Lakini tatizo ni kukimbia kimbia kila mara na kupoteza vitu.
Hilo ndo tatizo, kukimbia hiyo miaka 10 20 tuko na kimbia kimbia, hatuwezi uliza tena. Akilala hapa kesho hatalala pale, akishinda hapa kesho hatashinda pale, watoto wanagonjwa, jua mingi na wapiga, njala inawapiga, manguo kunaka tena, chakula kwaka haikuwake tena. Bo tunavumilia hizo hali zote, na kama kuko siku yale yote itaisha.
Eneo la Uvira kukisubiriwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa kusamini masuala ya kiutu, hasa kutokana na hali ya kiutu ambayo ni mbaya zaidi kwa wakazi waliopata hifadhi katika mji wa Uvira pembezoni mwa Ziwa Tanganyika. Mwenzetu Thomas Batangalwa yuko Uvira kutuandalia ripoti ifuatayo.
Naam, asante. Malifika ni kwamba kuna ujumbe wa Umoja wa Mataifa unaosubiriwa muda wowote hivyo kuwasili. Ni watu wa ofisi ya haki za kibinadamu kutoka Umoja wa Mataifa na wajumbe wengine mbalimbali ambao wanakuja kuangalia na kukagua hali ya usalama na hali ya kiutu ambayo inaendelea upande huu.
Na kiusalama ukiangalia ama kiutu, hali ikoje hasa kiutu?
Kwa kweli hali ni duni, sababu kuna zaidi ya watu 10,000 katika tarafa la Uvira, hasa katika mji wa Uvira huu ambao wanahangaika, watu wanakula vibaya, wanalala vibaya na tunazidi kuteseka, matibabu, dawa hakuna. Hivyo kuna umuhimu kabisa wa wajumbe hao wa Umoja wa Mataifa kuwasili eneo hili ili kuja kujionea hali halisi, sababu utajua siku chache zilizopita gavana Jean-Jacques Purusi alikuwa ametaka kuwepo ile ambayo inaitwa couloir humanitaire, kutoa vyakula ambavyo vilikuwa vimebaki Bukavu vije hapa. Swala hilo likapigwa vita sana, watu wakakataa vitu hivyo, misaada isije, wakati ambapo hali ya maisha ni duni. Sasa wakija wajumbe wa Umoja wa Mataifa wanaohusika na haki za binadamu na maisha ya kiutu watajionea wenyewe na watajua lipi linaweza kutekelezwa ili kusaidia watu hao.
Lakini mbali na hayo, kuna taarifa kwamba kuna mwandishi wa habari ambaye amefariki katika mji wa Bukavu, na hadi sasa haijajulikana amefariki, ameuawa kwa njia gani.
Bukavu kwa sasa hali sio tu mwandishi wa habari huyo, naam, ndivyo nilikuwa nasema kwamba kuna watu wengi wanakuwa wanafariki katika hali yenye kutatanisha. Waandishi wa habari, wanaharakati wa haki za binadamu na watu wengine wanakuwa wanatekwa na kubebwa maeneo yasiyojulikana, kama hivyo ambavyo amesikia mwandishi wa habari huyo. Kwa taarifa tulizonazo ni kusema kwamba wanakuwa wanaita watu na kuwapeleka sehemu zisizojulikana. Siku chache baadaye watu wanakuja kukuta maiti. Hivyo ni vigumu kwetu kudhibitisha kwamba kifo chake kinatokana na nini, maana taarifa za kiserikali inayoongoza Bukavu hazija hakiki, hata familia bado haijatoa mwangaza kuhusu kifo chake.
Na mtu ukitoka huko twende hadi huko Ituri ambako jopo la wabunge wa Ituri limewasili mjini Bunia ambako wamewasili kusamini hali ya kiusalama hasa katika wapiganaji wa CRP yake Thomas Lubanga kujiripoti kwa ajili ya ujenzi wa amani na usalama. Konstantini Sambagaro yuko mkoani Ituri kwa mara nyingine anatueleza zaidi.
Ndio, ni caucus ya wabunge ama caucus ya parlementaire ya Ituri ambayo imeongozwa na mbunge wa taifa Pichu Iribi ndiye wameendesha ziara yao ya wabunge ama ziara yao ya kazi hapa mji wa Bunia, na ni kufuatana na hiyo wameita vacances parlementaire, ndio iliacha wao wamepatikana hapa na kusema ya kwamba wamefika kwa ajili ya kuweza kuunganisha wale wabunge wote wakiwa wabunge wa jimbo, wakiwa vile wabunge wa mitaa mbalimbali ama wa conseiller communaux na wale wa maseneta na wale wabunge wa taifa ambao wamepatikana Kinshasa, wote watakutanika pamoja ili kuweza kutatua namna gani amani itaweza kurudi jimboni Ituri.
Kwa jumla hali ikoje Ituri wakati tunazungumza muda huu?
Kwa jumla, kwa sasa hali iko vuta ni kuvute tu, kwani unajua kwamba mji wa Bunia umeendelea kuonekana kwa majeshi mbalimbali, na wamoja wametoka huko Makisangani, wengine wametoka huko Malubumbashi.
Lakini vile vile kuna UPDF ya Uganda.
Kuna UPDF ya Uganda, lakini hatujui kwa nini watu wale walifika Ituri, hatuone kazi yao. Tumeendelea kuona ya kwamba vikundi vinavyomiliki silaha Depo, Zaire, CRP na wengine wameendelea kabisa kwa kufanya ujeuri, na hiyo ni hali kabisa inaleta hofu katika majamii nyingi hapa Ituri.
Sasa wameshindwa kukabiliana na watu wa CRP wake Thomas Lubanga.
Watu wa CRP wao wameendelea tu kufanya vita na government, alafu wamewaita ama bunge wa taifa Pichu Iribi wakati alifika Bunia aliita watu wa CRP ama kiongozi wao Bwana Thomas Lubanga aweze kutia silaha chini na kuweza kufanya kitu ambayo inawezekana itaweza kusaidia amani iweze kurudi Ituri, kwani na akitia silaha chini Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaweza vile kumpokea na kuweza kuzungumza naye ili waweze kupata suluhisho kufuatana na hiyo mambo.
Mwenyewe anasemaje?
Wao hawajazungumza kwa sasa, hawajazungumza, ila tukiangalia hali hapa Iga Barriere ndipo tumeendelea kuona wakazi wote wamekimbia, na ni jeshi FARDC ndio imefanya msako huko kwa ajili ya kutafuta na kurudisha amani na kutafuta wale wapiganaji wa CRP.
Siku ilizopita shirika la PDDRCS lilitoa mwito, lilikuwa limeanza mchakato wa kukusanya hao wapiganaji katika sehemu. Huu mchakato umefikia wapi?
PDDRCS unajua baba, hawana pesa, na hiyo ni vigumu kwao kuweza kufanya hiyo mchakato ya kupokonya silaha. Tumewachia yote sasa viongozi wao wenyewe wanajua kitu ambao itafanyika.
Kipi kinaweza fanyika sasa? Kwa sababu Ituri watu wamepitia matatizo muda mrefu, yani wamechoka na vita.
Kitu ya muhimu ambayo inaweza kufanyika ni kwa kuona namna gani serikali ama Rais Felix Tshisekedi anaweza vile kufanya juu chini ili hiyo jimbo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze vile kupata amani, isiweze vile kuonekana ya kwamba imeachiliwa na kisha adui afike aikamate aende nayo vile, itakuwa kabisa mateso kwa watu wa Ituri.
Na msikilizaji, kwa ripoti hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu kwa siku ya leo. Endelea kuungana nasi katika matangazo mengine kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante, hadi wakati mwingine, nikutakia siku njema.